Habari gani mtazamaji wa PMTV Tanzania, karibu katika update na nipo hapa kwa ajili ya kukusogezea mengi yakiwemo ya kisiasa, ya kitaifa na kimataifa zaidi, na tunaanza na hii. Na kabla ya kuanza moja kwa moja nikukumbushe tu kwamba una nafasi ya kuwa mshiriki katika draw ya Royal Win Plus, ambapo unapata nafasi ya kuwa mshindi wa gari aina ya Toyota Harrier. Msimu mpya wa Royal Win Plus unakupa Harrier 15, hizi zinatolewa kwa washiriki wa michezo ya kasino ya mtandao kupitia PMBet. Tovuti ni pmbet.co.tz. Pita hapo ujisajili ili uweze kucheza zaidi na PMBet na utengeneze ushindi wako. Sasa ikulu ya Urusi imepuuzilia mbali mazungumzo ya kufanyika kwa mkutano kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin na rais wa Ukraine Zelensky, licha ya wito uliotolewa na rais wa Marekani Donald Trump akihimiza viongozi hao kukutana ili kujadili kumaliza vita nchini Ukraine. Shinikizo la kufanyika kwa mazungumzo hayo linakuja baada ya Trump kukutana na Putin mjini Alaska wiki iliyopita na kisha kuwakaribisha viongozi 7 wa Ulaya pamoja na Zelensky katika ikulu ya White House siku ya Jumatatu. Trump alikiri mzozo huu, anasema ni vigumu kusuluhisha, huku akionya kuwa huenda Rais Putin hakutaka kumaliza uhasama, ambapo anasema tutajua kuhusu Rais Putin katika wiki kadhaa zijazo, inawezekana kwamba hataki kufanya makubaliano. Aliyasema hayo Jumanne. Aidha, aliongeza kuwa Putin anapitia wakati mgumu bila kutoa maelezo zaidi. Siku ya Jumatatu, Putin alimwambia Trump kuwa yuko sawa na wazo la mazungumzo ya moja kwa moja na Ukraine, lakini siku iliyofuata waziri wa mambo ya nje ya Urusi Sergei Lavrov alitupilia mbali pendekezo hilo, akisisitiza kuwa mkutano wowote lazima utayarishwe hatua kwa hatua kuanzia ngazi ya wataalamu. Dmitry Polyanskiy, naibu mwakilishi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa, alikiambia chombo cha habari cha BBC kuwa hakuna mtu aliyekataa uwezekano wa mazungumzo ya moja kwa moja, lakini akaonya kuwa haipaswi kuwa mkutano kwa ajili tu ya mkutano uwe umefanyika. Wakati huo huo, taarifa zinadai kwamba Putin alipendekeza kwa Trump kuwa Zelensky alisafiri hadi Moscow kwa mazungumzo, pendekezo ambalo Ukraine ilikataa mara moja. Wachambuzi wanasema hatua hiyo inaweza kuwa mbinu ya Urusi kuweka sharti lisilowezekana ambalo Ukraine hawezi kukubali. Sasa sakata la Putin na Zelensky huyu wa Ukraine limekuwa likishika mzozo, na tumeona hiyo Jumatatu Trump anafanya kila jitihada kama taifa kubwa la Marekani kusuluhisha mzozo huu, lakini nguvu ya Trump itapelekea kweli kumaliza mzozo ambao unatokea kati ya Urusi na Ukraine, ambapo tumeona pia ameweza kukaa na viongozi wa mataifa 7 makubwa ya ulimwengu na wote amewalika pale White House, ikulu nchini Marekani. Nguvu ya Trump kwenye kulipelekea hili na hii ambayo inaonekana Urusi baada tu ya Putin kutoka kukutana na Trump, tena kumekuwa kuna mambo ambayo yanaonekana Urusi hataki kuitikia huo wito wa mkutano kati yake na rais huyo wa Ukraine. Tusubirie kuona ni nini ambacho kitatokea baada ya mkutano wa watu hawa wawili, Putin na Rais Trump. Lakini pia ikumbukwe wakati wa mkutano huo Putin mwenyewe alisema mkutano ujao sasa utakuwa Moscow, na Trump alionyesha kama kupendezwa na jambo hilo. Lakini kwa viashiria hivi huenda makubaliano ambayo waliyazungumza siku ya Jumatatu yasifanyiwe kazi, na tayari Urusi anaelekea katika mlengo wake zaidi. Lakini je, na mkutano na mataifa 7 ambao walikutana nao siku ya Jumanne, Donald Trump vipi utaleta mwafaka kwenye mgogoro huu? Endelea kufuatilia update mbalimbali na tutakusogezea update za kimataifa kwa ajili ya kujua hayo yanayoendelea huko Urusi.